Ambao mumepigiwa kura, mko katika government, ni viongozi tofauti tofauti katika anga tofauti za serikali. Salamu alaikum. Over the years nimekuwa nikiangalia how Muslim they get a different idea why they were voted. Kuna kitu nataka niwaeleze kwa sababu wengi wenu hamuna uelewa na hamujielewi mkifika huko katika hiyo serikali ni nini mnafaa mufanye. Kitu cha kwanza, Waislamu ambao mko Mombasa, mumepigiwa kura, mumeingia katika ofisi yoyote, kaa ujue dini yako uliyoisoma, what you believe in, you are instilled value from the families, the values which are instilled to you. The minute you are voted, those are personal. Whoever you pray, that is personal. Lakini have been watching Muslim politicians doing something wrong one after the other without understanding what they are supposed to do in that. Kaeni chini mwelewe, muliapishwa na Quran ili kuwa na wa ukweli na kuogopa kile mtakachokwenda kufanya. But the constitution which voted you there is a constitution ambayo inasema you need to represent everyone regardless of religion, ethnics, tribe and race. Lakini hapa ndio kuna watu ambao hawajielewi, na sisi Waislamu tunawaninio kwa sababu hawaelewi. Sote tunajua siasa ni haramu, because you will make choices which they don't align with the religion. It is very hard to be a politician and to practice your religion and the principles at the same time. You are going to break one or two. That is the reality. So kuna watu huku ni wachochole, saa zile wakishapata viti vya siasa ndio wanafungukiwa na akili, wanataka kufanya ajira njema. Wewe ushapata kiti, ndio unajua saa hizi ndio wakati wa kujenga misikiti, ndio wakati wa kwenda haji, ndio wakati wa kwenda umra, ndio wakati wa kutoa sadaka. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba munatoa sadaka, munaenda umra, munaenda haji mkitumia taxpayers ya mwananchi. Taxpayers ya mwananchi imelipwa na Mkristo na Muislamu. Na most of the Muslim people, majority of us, especially in Coast region, we don't vote. We don't choose a government. And if we don't choose a government which is going to lead us, we lose a chance of complaining. Na hiyo ndiyo Waislamu wengi they don't understand. Utakuja utauliza watu, mfano Garissa, Aden Duale ameleta maendeleo gani? Utakwambia amejenga msikiti, amejenga madrasa nyingi mashallah, na kila siku anapita akipatia watu elfu elfu moja ya miraa. Those are deliverance of majority of the Muslim. You were not voted to go and build mosque. You were voted to bring deliverance ambayo itasaidia Waislamu na Wakristo. Ramadhani ikifika, viongozi wetu wa Kiislamu wanachukua taxpayers money ya mwananchi, wanakuja kupatia Waislamu vipeto. Lakini Christmas ikifika, hamuchukui ile taxpayers money mkanunua zawadi na vipeto mkapatia Wakristo. It is wrong. It is absolutely wrong. Because mtu hawezi lipa taxpayers yake na wewe ni governor and you portray that your tribe and your religion they are much worth and wanahitajika kupata taxpayers more than the other party. You were voted. You were not chosen by the religion. You were voted in politics. Munakumbuka wakati wa chakula cha corona? Wakati wa chakula cha corona, that is when I saw how majority of the Muslims are misplacing issues. They do what they were trained kwa madrasa, and now you are politician. Chakula kililetwa cha corona through taxpayers ya mwananchi. Vyakula vililetwa sehemu tofauti, bondeni, wapi wapi. Kuna sehemu kadhaa Waislamu they did something very wrong. It is an offense to do that.
Watu wakaja kutoka kila sehemu kuja kuchukua chakula cha corona. Sehemu zingine Waislamu wakawaambia kwamba nendeni, tutakuja kutoa chakula kesho. Baada ya wale watu walipoondoka, wakaita watu wao usiku, wakapatia kile chakula Waislamu watupu. Why do you think your Muslim people need favors over the taxpayers ya mwananchi? That was wrong. Now I have been watching Muslim politicians do this thing. Huku wakikuja meetings, huku wakikutana na wamama, utasikia tuna pesa zimetolewa na government kwa Minister of Mining, sijui kusanya wale wamama wetu Waislamu waje tuwapatie masanduku na pesa za kuanzia biashara. What happens to the Christians, Indians, other religions who are in business? They have no right kwa hizo pesa mnazotoa. Mutapigiwa kura na Wakristo, mutaingia katika viti, mkifika basari zote ni za kina Mwanamisi, kina Swale, kina nani, kina nani. It is wrong. It is an offense. Na hicho ndio kitu kinachotumika katika maofisi mengi haya kwa huku Mombasa, Lamu, wapi, Kilifi. I have been watching Muslims doing that. And that is why I don't care other guys what they are doing. I'm talking about my Muslim community. It is wrong. You were voted to represent peoples equally. Kama hutaki kujenga kanisa kwa sababu ni haram katika dini ya Kiislamu, jenga hospitali itakahudumia kila mtu. Jenga level 4 hospitals ambazo zitakazotumia kila mtu. Jenga vitu vingine vya kusaidia kila mtu. But being a politician, taking a taxpayers ya mwananchi, ujenge mosque, it is haram. Uchukue jasho la mtu mwingine upatie mtu mwingine. No, me myself I don't support that. So many times nimejaribu kupeana misaada huku. Mimi mpaka maimamu wa msikiti wengine wananikashifu. Wananiambia, "Batuli, kwa nini wewe ukipeleka misaada uiti Waislamu ukawapatia?" Namwambia, "No, I believe humanity is the race. And good causes are just good causes, no matter who you do them to. There is serving humanity. The minute you serve humanity, leave religion out of it. Serve humanity." Kama last time nilienda ngaitisha watoto ambao walikuwa hawajaenda shule, hawana uniform, hawana nini. Nilipeleka watoto wengi sana, alhamdulillah. Wakristo, Waislamu, wa nini. Mtu anajitokeza ananiambia, "Wewe unachukua watoto wa Kikristo unapeleka shule, unafanya nini?" Muslims, the behavior we are forming, we are pulling ourselves away from our communities. Mimi nikikua, mimi nilikuta Christian and Muslim communities there together. Angalia wakati mapasta na mashehe walivyoungana waanze kuzungumzia mambo ya drugs na kutafuta vile watafanya kuhusu mambo ya corona na kuokoa vijana. Yale makongamano na yale mazungumzo, ilifika mahali Waislamu wakajiisolate, wakaachana na Wakristo. And that is how we are isolating ourselves with other communities, which is not good. Which is not good. Nafikiri mwamjua Muhammad Kasim, kina Juma Amir, marehemu Muhammad Swalihu, Mungu amrehemu imamu wetu, amweke mahali pema, amuondoshe adhabu ya kabri, amsamee dhambi yake. He was the best imam of Jamia, the most lenient, listening imam I have ever met. Hao maimamu wote mpaka kina Shembwana waliyekufa wa Supkem, kina nani wote, mpaka kina Baero hawa, Baero ule mzee. Those guys walisoma shule za missionaries. Because when Christianity walipokuja, they did not want to change their faith. Walikuwa tu wanataka wawasomeshe watoke ujinga. Wakasoma shule za missionaries. Mbona hawakubadili dini? Kina Muhammad Kasim ndo hawa first kadhi wetu wa Mombasa, wa Kenya. Mbona hawakubadili dini na wamesoma missionaries schools? Lakini Muslims, whenever we do a project, we look for our fellow Muslims. Tunawapatia misaada. We isolate ourselves with other communities, which is wrong. So many times, the minute umefungua msikiti hivi, umefungua any organization, when you are serving humanity, you are supposed to give anyone help ambaye anakuja. Have seen so many times, Jamia is an example, ambapo watu wa Kristo wanafika Jamia Mosque kuomba pesa waende wakatoe maiti wao hospitali. Waislamu Jamia Mosque wanachanga, wanaenda wanawatolea Wakristo maiti zao. We cannot continue isolating ourselves with other communities.
It's not proper, it's not humanity. Watu wengi wananiambia katika DM yangu kwa nini na expose na nazungumzia Muslims na ilhali kuna watu wengi, makabila mengi na dini nyingi wanafanya mambo hayo. Mimi kitu nataka kuambia, I'm not interested na dini zingine vile watu wanafanya ama makabila mengine vile yanafanya. There is a purpose why I created these media platforms. Because nilikaa chini nikaangalia ignorance na vituko vinavyofanyika katika dini yetu kwa watu kujificha nyuma ya dini. Na ikakuwa kuna culture tumeitengeza, ni dini lakini tumeifanya ni culture. Hii culture ya kustiri Waislamu. Ukikutana Muislamu mwenzako inafaa umstiri kwa aibu zake. Utamstiri kama yale mambo anayofanya ni personal life yake na ni mtu mmoja wa pili, yale utastiri. Lakini si kila kitu kinastiriwa under Uislamu. Si kila kitu. Kwa sababu tumeifanya ni culture sisi kustiri Waislamu, mpaka wanapofanya mabaya tunawastiri. And that is why I'm interested kuzungumzia mambo ambayo yanafanyika katika community yetu ya Kiislamu. Because just because you wake up and you are Muslim, you don't get off the hook. Muislamu ni mwanadamu ambaye ana mapungufu. Uislamu ni dini. Na hapa watu wamejua kuwa wewe ushakuwa Muislamu, inabidi utembee na tabia, yani utembee na tabia ambayo inaeleweka, uwe na mambo ya kueleweka. You cannot go around doing things which are not proper. Kufanya mambo hayaeleweki, alafu mkiambiwa mnasema tustiri Uislamu. Siku za kustiriana zimekwisha. Sasa hii message ni ya baadhi ya Waislamu wanauza drugs. Wamejaa tele. Hii biashara ina makabila mengi, ina watu wengi, community nyingi wanaziuza. Kuanzia wapi, kuanzia wapi, watu wameinvest katika hii biashara. Although kuna wale ambao Kenya saa hizi ndio kusema ni wanne, ambaye kuna mmoja na father in law wake na kuna wawili saa hizi wako katika government, currently government ya Ruto, ambao ni cabinet secretaries wa government. Those are the main suppliers. Hao wengine ni wadogo wadogo. Lakini hii message mimi nawatumia nyinyi Waislamu ambao mumeamua kudhulumu familia za watu, ilhali wewe unaitwa Muislamu. Umenielewa? Kaeni chini mujue sumu munauzia watoto wa watu, maradhi munauzia watoto wa watu. Umma hauwezi kufanya kitu kwa sasa kwa sababu serikali imeamua kuwapatia mkono na kuwasupport. Na president wetu tangu alipotawaza ma CS, ma drug baron katika government, tulijua kwisha, hakuna mahali tunaweza jitetea. Waislamu ambao mko majumba yenyu kuanzia King'orani, Mvita yote hiyo, Old Town, Bondeni, ukipita na huku Mwandoni, Kisauni, ufike mpaka Kanamai, huko Vipingo, kila mahali. Haina shida. Nyi ficheni watoto wenu Ulaya. Uzieni watoto wa watu sumu. Nendeni mkafanye haji na mwende umra kwa zile zile pesa. Mkirudi hapa juu ya meza mnakusanya zile zile pesa zenu za haramu ndio mnazotolea nazo sadaka. Na mkitembea barabarani, kwa sababu baadhi yetu hatujielewi wala hatujitambui, unapita barabarani wanajua wazi unauza unga, biashara zako zote haramu, na tunakuita Alhaj kwa sababu wewe ni mfuasi wa Masihi Dajjal, wewe ni agent wa Ibilisi. Basi laiti mashehe wetu asilimia kubwa, hatujawaambia hawa mashehe na maulamaa wapigane na nyinyi, no. Lakini laiti mashehe wetu wangekuwa na njia ya kidiplomasia ya kurectify haya mambo kwa kuleta donation kutujengea sisi umma rehab ambazo tutaweza. Saa hizi mtoto wa Kimombasa akitaka kutoka kwenye drugs hakuna hata nafasi. Ukifika kwa mat clinics Makateli wamecompromise hata huko. Yaani wana make sure wewe mtoto wako akishavuta atatofautishwa na huo unga na kifo. Ukiwa huna pesa za kumlipia mwanao shilingi 60,000 rehab, jua mwanao ashakufa. Mohamed Ali alikuwa anataka kujenga government rehab, ndio huyo walimimpeach Gachagua because he knew atakuja kusaidiana na wao. So hiyo ndio iko, kwa sababu tunafaa tujengewe government rehab. Ukishachoka kuvuta unga wa hawa watu, unaenda rehab, unakunywa, unakuwa free, unafuata maisha yako. Lakini salamu ndo hizo. Wallahi Mungu atawarudi. Mnamuona anayeuza unga aliyekuwa Mwandoni, aliuawa akatupwa huko kama mnyama. Hata kama alikuwa Muislamu, wallahi siwezi kumwombea rehma. Mwenyezi Mungu atatafuta adhabu nzuri atampa ule mtu. Amepeleka watoto wetu Mwandoni, Kisauni, katika makaburi ya mapema. Ameharibu majumba ya watu. Wallahi dhulma Mungu hatalipa. Dhulma familia za Kiislamu mnavyofanyia watu, wallahi Allah atawalipa. Na kila tukiinama sisi tukipiga sijda yetu, wallahi tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu na Allah atajibu dua zetu inshallah. Saa hii mke wake amenyang'anywa pesa, alikuwa akisema anauza magari, hatujui hizo yadi za magari ziko wapi. Alikuwa kwa na bank 30 million every day, na shangani magari gani wauza mpaka wa bank 30 million every month. Nyumba zote amenyang'anywa. Mjane wa aliyekuwa drug peddler Mwandoni. Saa hizi watoto wake watapita tukiambiwa tuwastiri ni Waislamu. Hatuwezi stiri familia ambayo imetuangamizia familia zetu. Na inshallah Allah atakulipa kwa kima unachopoteza watoto wa watu. Wanawake ambao mko Chuda, kama ule mmoja wa Chuda ambaye anajifanya yuko na hoteli, sijui anafanya nini. Ile hoteli ni kuficha tu, kuna mambo anayafanya nyuma ya ukuta. Mwenyezi Mungu atamrudi. Anavyofanya watoto wa watu, watoto wa watu wanaharibika. Mwenyezi Mungu atawarudi fi dunia wal akhirah. Na ndiyo maana unaona mtu mzima anazunguka anabobokwa na maneno kama ana ugonjwa wa wasiwasi. Wallahi Mwenyezi Mungu akitaka kukumbua atamtumia mpaka ibilisi alokutumia wewe kupotea. Wanawake ambao mnauza watoto wa watu tunawajua, hususan mimi nimewa research na wajua mpaka kwa majina. Ambaye yuko Chuda, yuko King'orani, Kibokoni kuna mmoja. Muna supply watoto wetu wa Kiislamu kwa makatel na politician kutuharibia watoto. Mwenyezi Mungu atawarudi. Lakini msione kama nitawaacha bure. Bado nakusanya evidence zenu na kuna mahali nitazitoa. Kwa sababu mumezidi kupita kiasi. Wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa. Watu wa Mombasa sio wote tunawapenda. Wanaowapenda ni wale wanaolipwa na wao. Lakini kama nyinyi ni wewe ni Muislamu na uliamua huna biashara ingine ni ya kulipiza na kufanyia watoto wa watu mambo ambayo yasowezekana. Polisi wakitaka kuwazibua mnawaua, mnashikana na watu wengine, mnaharibu famili za watu. Wake zenu na familia zenu zikitoka watu watafikiria ni za kistaarabu. Ndani ya majumba mnafunga kokeni kwa kokeni kuuzia watoto wa watu. Waislamu ambao mko na hii tabia, Allah atawarudi. Twajua saizi sisi Kenya, the cocaine and the drug issue, it's very sensitive issue. Since the government is not supporting Kenyans, watoto wetu wataendelea kufa. Na East Africa kwa ujumla, Kenya ndio depot ya drugs. Hapa ndio depot zinamwagwa zote hapa. Na ndio maana ukipita kule KPA, kule kote kunaingia mpaka Likoni, kuna barabara ambazo ni haki na ni viwanja vya watu, lakini makateli wamechukua wakatoa watu kwa sababu hapo ndio kazi zao zinazofanyika. Lakini hakuna wasiwasi. Na ndio maana mnasema Batuli mbona wapendi watu nini? Kwa sababu nawajua, nimewa research. Unashindwa mtu amefanya madhila kama hayo, wewe inafika vipi mpaka leo uamke useme mtu fulani ni mzuri? Sioni uzuri wao mimi. Mwenyezi Mungu atawarudi inshallah, inshallah. Na Mwenyezi Mungu atawaangamiza kama vile mnavyoangamiza watoto wa watu.